Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Allez, couleur, couleur, les gars, les gars. Voilà.
Yes, bwana, kama ulikuwa ufahamu basi miongoni mwa klabu ambayo wachezaji wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo katika bara hili la Afrika ni wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia hapo ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kimetoka mazoezini, na huyo si mwingine ni mkongwe ama legendari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, Pascal Serge Wawa. Ukimwangalia anaimba lugha ya Ivory Coast, lakini wachezaji wa Simba wengi wanafurahia sana kwa sababu wanaona ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanywa na mchezaji basi ni kuwaburudisha wachezaji wengine. Ukiangalia kambi ya Simba, wachezaji wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa furaha sana. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo Simba wamelelewa na malezi ambayo wanapata kutoka kwa viongozi wao. Hakika hili ni jambo kubwa ambalo Simba Sports Club wanajivunia. Ukiangalia ndani ya basi, Pascal Wawa ameweza kupiga makelele akiimba kwa kilugha, akiimba kwa hisia, lakini wachezaji wa Simba wote wanaitikia kwa shangwe na kufurahia. Ukimwangalia kwa pale Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa upande wake anatabasamu nzuri sana. Ukimwangalia Gadiel Michael Mbaga kwa mbele huku anafurahia, na Bernard Morrison ndiye mchezaji ambaye alikuwa akimrekodi Pascal Wawa, na kwa pembeni ya Pascal Wawa amekaa kiungo mwa Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kiungo huyu ni mchezaji ambaye amekuja kufanya trial ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa upande mwingine, kwa mbele kuna Meddie Kagere, nyuma kuna Aishi Manula, kuna Jonas Gerard Mkude, wote wanafurahia kumuona Pascal Wawa akiimba kwa shangwe, na hakika safari ya Simba ilikuwa raha burudani. Bwana, hebu burudika tena na kionjo hiki cha Meddie Kagere akiburudisha ndani ya basi ambalo Simba walikuwa wamepanda. Hebu burudika kidogo tena hapo, kisha tuambie kwa upande wako una nini cha kuambia wachezaji wa Simba kwa upendo huu wanaouonyesha hapo.